Mimi ni Kisa Daniel. Hii ni Global TV Online kutangazia moja kwa moja kutoka katika maonesho ya 45 ya kibiashara maarufu zaidi kwa jina la maonesho ya Sabasaba. Tukiwa tunaendelea kuzunguka katika mabanda mbalimbali, Global TV Online imefika katika banda la Wizara ya Maji, chuo cha Maji. Leo tunazungumza na naibu mkuu wa chuo cha Maji ambaye yeye atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia atajitambulisha kwa wadhifa wake. Alafu watazungumza juu ya huduma nzuri kabisa wanazozitoa chuo cha Maji. Habari?
Nzuri tu, habari ya kazi?
Salama. Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu majina yako na wadhifa wako.
Yeah, nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Wikes, ni kaimu naibu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala wa chuo cha Maji ambacho kiko chini ya Wizara ya Maji. Ya, tupo hapa katika viwanja vya Sabasaba na tuna banda letu hapa ambalo linaonyesha mambo mbalimbali ambayo tunayafanya kwa upande wa mafunzo, upande wa utafiti pamoja na ushauri wa kitaalamu consultants. Kwa tuko hapa tunafanya shughuli zetu, tuna demonstrate vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya pale chuoni na vile vile tunaendelea na registration ya wanafunzi wapya wale wanaokusudia kusoma kozi za muda mrefu na muda mfupi pale chuo cha Maji. Na chuo cha Maji kama jina lenyewe lilivyo, sisi tumebobea katika kutoa mafunzo yanayohusiana na maji. Tunazungumzia maji ya na ni taaluma za usambazaji maji, taaluma za mabomba kwa maana ya plumbing, na vile vile tunatoa mafunzo yanayohusiana na usafi wa maji na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tuko pale tunaendelea kutoa mafunzo na chuo chetu kipo Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, na vile vile tuna branch kule Singida ambayo nayo itaanza kutoa mafunzo ya muda mrefu na mfupi.
Umezungumza kuhusu namna ambavyo watu wanaweza wakajiunga au wanafunzi. Utaratibu ukoje? Anaweza akaja mwanafunzi hapa hapa akahudumiwa, na kama kuhudumiwa anahudumiwaje?
Aha. Ya, kwa sasa hivi kwa sababu tuko hapa Sabasaba, mwanafunzi anaweza akafika moja kwa moja hapa na kuna watumishi wetu wako hapa watamguide kumwelekeza namna ya kuweza kufanya application, na tumesema usajili unaofanyika hapa ni bure, lakini vile vile tuna website ya chuo cha Maji ambacho anaweza pia akalogin kwa wale ambao hawajabahatika kufika kwenye mabanda ya Sabasaba, anaweza akaingia kwenye website ya chuo chetu ambayo ni www.waterinstitute.ac.tz. Kwa akiingia katika tovuti hiyo ataona kozi ambazo zinafundishwa pale chuoni na ataona zile procedure zote ama ule mlolongo wa namna ya kujisajili ili aweze kujiunga. Lakini kwa wale ambao wapo hapa Sabasaba au hapa hapa jijini Dar es Salaam na wale ambao wako katika miji ya karibu, wanaweza kufika kwenye banda letu wakapewa hiyo huduma, wakatumia hii nafasi ya Sabasaba kuweza kujisajili na kujua vitu ambavyo vinafanyika pale chuo cha Maji.
Kuna kasumba kwa wanafunzi kujua nini wanataka kusoma. Nyie kama chuo cha Maji huwa mnawapokea wanafunzi na kuwapa ushauri juu ya kitu anachokisoma kwa matumizi yake ya baadaye, au usajili wenu unalenga tu kupata wanafunzi?
Na nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli wanafunzi wetu wakifika tunawashauri, na hata kama wakifika hapa kwenye banda la Sabasaba watashauriwa nini cha kusoma, na vile vile tunazingatia zile interest zao. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akawa na interest zake, lakini pia anaweza akashauriwa na akaelekezwa kwamba ukisomea program ya namna hii utakuwa nani kwenye sekta ya maji, ili uweze kutoa huduma ya ujuzi ulioupata utakapo join katika chuo chetu cha Maji.
Ibrahim, sasa tunatamani kuzifahamu hizo kozi ili kama kuna mtu anatutazama kupitia Global TV Online ajue kozi gani ambazo zinatolewa na chuo cha Maji.
Na nashukuru sana. Kwanza chuo cha Maji kinatoa program ambazo program ya kwanza ni degree. Tuna degree ya Water Supply and Sanitation Engineering. Hiyo ni kozi ya miaka 4, na ukisoma pale ukamaliza kwenye kozi hiyo utakuwa ni engineer ambaye unaelekea ama unakuwa mbobezi kwenye sekta ya maji. Na kwa program nyingine tunazo za diploma ambazo ni program 5. Nitazitaja kwa haraka na kwa kifupi, lakini mtu yote anayetaka kuziona kwa details anaweza akaenda kwenye website yetu ama akaja kwenye hili banda akasoma. Tuna diploma ya mambo ya irrigation kwa maana ya umwagiliaji, ile ni kozi ya miaka 3 inafundishwa pale chuoni. Na vile vile tuna program inayohusiana na water sanitation and sanitation engineering, kwa hiyo nayo ipo pale.
Wanafunzi wanaweza akajifunza namna ya usambazaji wa maji pamoja na usafi, kwa sababu ndugu mtangazaji, wananchi ama watu wanaotarajia kuja kusoma chuoni wanatakiwa wajue kwamba pindi unapopata maji masafi pale pale pia utapata maji machafu, kwa sababu kama maji yanatoka bombani ukinawa, basi yale uliyoyanawa yanakuwa ni maji taka, maji taka. Kwa hiyo lazima nayo yawe na namna ya kuweza kuyahendo ili yasiweze kuleta magonjwa katika nyumba ama katika kiwanda ama katika sehemu yoyote ambapo huduma ya maji inapatikana. Kwa hiyo kuna kozi ambayo inawafundisha wanafunzi juu ya usambazaji wa maji na maji safi na salama na namna ya kuyahendo yale maji taka yanayoweza kuzalishwa baada ya yale maji safi na salama kuwa yametumika. Kwa hiyo kuna program za diploma ziko 5, nimezitaja hizo mbili, lakini pia nyingine wanakaribishwa kufika katika hili banda ili waweze kuziona.
Masomo mnayoyatoa yanahusianishwaje na swala la ajira? Kuna kilio kwamba ajira ni shida. Kuna uwezekano wa mtu aliyesoma chuo cha maji kuweza kujiajiri mwenyewe?
Tunashukuru sana. Ni kweli kabisa kwamba kuna changamoto ya ajira katika nchi yetu, lakini vile vile chuo cha maji katika ufundishaji wake kuna kozi za kiujasiriamali ambazo katika kila kozi mwanafunzi atakaosoma atapata hizo module tunasema ambazo zinatoa mambo ya ujasiriamali. Na tuna ushahidi kabisa kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wetu ambao wametoka pale wameweza kutumia hiyo taaluma ya kuweza kujiajiri na kufanya mambo yao, tena wanayafanya katika sekta ya maji. Mfano mzuri naweza nikakwambia kuna majengo mengi sana yanajengwa katika miji mbalimbali hapa Tanzania. Yale majengo yote yanahitaji huduma ya plumbing. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amesomea chuo cha maji, amebobea katika mambo ya plumbing, ni anaweza kwenda katika majengo mbalimbali na kuonyesha ujuzi wake, na watu wanaweza wakampa ajira, akafanya ile kazi pale kwa makubaliano na akalipwa, na baadaye akaenda kufanya hiyo kazi sehemu nyingine. Lakini vile vile tunafundisha mambo ya water drilling. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanahitaji huduma ya kuchimbiwa visima. Kwa hiyo kama wewe umesoma, unaweza ukawa na uwezo wa kwenda kujiajiri na kutoa hiyo huduma ya uchimbaji wa visima vya maji.
Neno lako la mwisho sasa kwa Watanzania na wanafunzi, wazazi ambao hawajapata nafasi ya kufika katika banda lenu hapa, lakini pia hawajafika katika chuo chenu.
Ya ujumbe wangu mimi kwa wazazi ama kwa Watanzania wenzangu na wanafunzi na wale wanafunzi wanaotarajiwa kujoin chuo cha maji. Chuo cha maji kimebobea katika sekta ya maji. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sababu maji ni uhai. Kwa hiyo unaweza ukaona ili uhai huo wa maji uweze kutenda kazi, lazima wataalamu wawepo, maji yawe safi na salama. Kwa hiyo wataalamu wakiwepo watasaidia jamii kupata maji, watasaidia jamii kupata si maji tu, lakini maji yaliyo salama kwa afya zetu ili maisha yaweze kuendelea.
Na mpendwa mtazamaji wa Global TV, tukiwa tukizungumza na mtaalamu kutoka Wizara ya Maji, Chuo cha Maji, ametuelekeza mambo mbalimbali juu ya kozi ambazo unaweza kuzisoma katika chuo chao, lakini namna ambavyo zinakuja kwa lengo la kutatua changamoto kubwa ya watu kusubiria ajira rasmi. Kwa hiyo unaweza ukasoma chuo cha maji ili uondokane na adha ya kusubiria ajira. Baada ya kumaliza tu utakuwa una uwezo wa kujiajiri mwenyewe. Lakini pia amekukumbusha kwamba unaweza kufika katika banda lao ambalo linapatikana hapa. Ukifika katika banda la JK Nyerere mwanzoni kabisa unafika hapa katika banda la Wizara ya Maji, chuo cha maji. Mimi ni Kisa Daniel, nikukumbusha sana tufuatilie kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.